Ukifika hapa uwe na uhakika wa kurudi umepona. Kamanda vipi? Shikamoo. Pole. Wewe ni mama wale kina Omari, wewe kwa kina Doto, unanikumbuka? Tulikaa karibu maeneo yale pale. Watoto wako ni rafiki zangu sana. Nimekusumbua muda gani?
Karibu miaka hata 10 na
Jamani, haleluya. Amesumbuliwa miaka 10. Umetafuta namna ya kujisaidia upone mara ngapi?
mara nyingi, ndio, mara nyingi, lakini hamna mafanikio.
Hamna mafanikio. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ulikuwa ulishawahi kujua nini shida cha chanzo?
Chanzo kwanza nilitoa mjukuu hospitali, nikateleza, nikachebuka huu mguu, baadaye nikatibiwa ukapona. Kuanzia hapo ikaanza kuuma, nawaka moto, nakufa ganzi, nashindwa kutembea.
Chanzo ilikuwa ni kuteleza tu. Bwana asifiwe. Chanzo ilikuwa kuteleza. Alipoanguka, aliposimama, mguu unauma na kufa ganzi, unawaka moto. Miaka mingapi?
Imefika 12.
Yeah. Miaka 12. Huyu walimchota miguu, yaani wewe ulichotwa tu miguu yako ikakaangwa. Wakati ule moshi unafuka kwenye chungu, wakawa wananuiza kama ambavyo haya mchanga unawaka moto kiasi cha namna hii, ndivyo yakawe mateso kwa yule mama kwenye miguu yake maisha yake yote. Sasa hawakujua kuwa kuna mtu anaitwa Yesu anayewafunguaga watu, aliye na nguvu ya kubadilisha maisha. Bwana asifiwe. Hebu tembea sasa, twende tutembee, tembea. Ongeza spidi. Ongeza spidi. Haya. Rudi tena. Ongeza spidi. Usihurumie miguu. Yaani ndicho nachotaka. Twende kwa spidi. Ehe. Sasa tuongeze tena spidi. Kwanza nikuulize, kuna kitu nasikia kinaondoka? Tembea. Yaani kila unapokanyaga kuna vitu vinaondoka. Kila unapokanyaga kuna vitu vinaondoka. Na mwili ulishakuwa mzito kwa sababu naogopa kufanyaje? Kutembea. Sasa hivi mwili utaanza kuwa mwepesi sasa kwa jina la Yesu. Ehe. Nataka nione yale maumivu uliyokuwa unasikia uniambie. Miaka 12 ya mateso, Bwana anafanya muujiza leo hapa. Sema tena amen. Sema tena amen. Mwanamke mmoja pale aseme amen. Hebu fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Nataka uyachokoze maumivu yaongezeke. Yako wapi? Yako wapi?
Bado kuna kufa ganzi.
Unasikia gazi maumivu yanapungua, yanapungua. Kasema yanafanyaje? Kasema yanafanyaje? Elisha alipoona kiganja cha mkono alisema, Gehazi kimbia, mvua inafanyaje? Mvua inakuja, mawingu yanaenda kutanda kwenye nini? Sema anapona sasa hivi. Sema tena anapona sasa hivi. Kwa jina la Yesu. Sema, fanya hivi tena. Fanya tena. Fanya tena. Ehe.
Bado kwa magoti.
Bado kwenye magoti tu. Ametenda mema Bwana Yesu, ndio maana sisi tunamtukuza. Nisikie mtu anapiga makelele mengi, sema amen.
Miguu. Nyanyua miguu. Ehe. Nyanyua miguu. Nyanyua miguu tena. Geuka tena. Haleluya. Twende, nyanyua miguu. Makusanyiko nisikie unasema amina. Nyanyua miguu. Wageukie watu. Haya, fanya hivi kidogo. Sijiogopeshe akili. Miaka 12 kuna namna lazima iwe imeathirika na ugonjwa. Bwana asifiwe. Na imetengeneza tabia aina ya mitembeo. Haleluya. Na sisi tunataka tuirudishe kwenye hali yake ya kawaida ya miaka 12 iliyopita. Sema amen. Lakini wale pia waliofanya kazi ya kumfanya mama ateseke miaka 12 wajipange kukumbana na miguu kuuma. Sijasikia kama umesema amina inayoeleweka. Wajipange kukumbana na miguu kuuma, sio tu mama kwenye hiyo familia, watauguza mpaka waombe maji ya kunywa. Kwa jina la Yesu sema amen. Haya, hebu fanya hivi mara ya mwisho sasa. Usiogope, ongeza nguvu, ongeza nguvu, ongeza nguvu tena, tumia nguvu nyingi. Ehe.
Na mgongo.
Na mgongo kwenye mguu
Mguu unapungua kidogo.
imepungua kidogo, umepungua kidogo. Sikiliza, mimi nataka kwanza tuanze kimoja baada ya kingine. Kwenye mguu imebaki nini? Nini kimesalia? Kimesalia nini?
Miguu kwa kuuma.
Kuna maumivu mengi au kidogo?
Kiasi.
Kiasi, kiasi. Mgongo nao una shida gani?
Mgongo nauma sana.
Unauma sana.
Hapa kama kuna mwiba unachoma.
Ukifanya nini huwezi?
Kuinama sana.
Kuinama sana. Hebu twende chini mara ya kwanza. Nyanyuka. Twende chini tena mara ya pili. Ulichokuwa unashindwa ndo nataka ufanye. Twende tena mara ya tatu. Ehe. Unakisikia bado kipo eh? Bado kipo. Kidogo. Bado. Twende tena, kichokoze tena. Sikilijifanya kijanja, kichokoze zaidi. Aha, twende tena. Nataka ukisikie hicho kinachokusumbua kabisa. Ehe, kipo kipo. Eh? Kitafute.
Ganzi.
Kitafute. Wewe usijali, vyote vinatoka. Ako kaganzi ni kitu cha sekunde tu. Sawa? Kichomi kimeondoka.
Eh, kimeondoka.
Kimeondoka. Na chenyewe kilikuwepo miaka mingapi?
Hiyo hiyo 12.
Bwana. Haya, twende tena, twende tena. Kila kilichosalia kwa jina la Yesu. Toka! Haleluya! Twende tena. Haleluya! Twende tena. Haleluya! Sema Bwana Yesu, kwa jina la Yesu, kila kilichosalia juu ya huyu mama tunakiamuru sasa kiondoke mara moja na kisirudi tena kwa jina la Yesu. Tumetangaza kila kitu kilicho kibaya juu ya maisha yake kimwachilie sasa kwa jina la Yesu. Toka uwe mzima. Mtu mmoja aseme amen. Haya, fanya mazoezi sasa mara ya mwisho. Nenda macho, tembea vizuri, tembea vizuri, usijihurumie. Unajua unapojihurumia ndio unatengeneza shida, sawa? Yaani ukiambiwa tembea, unatembea. Unaona, unapo saikolojia yako inapopokea kitu kinaumba mwili mwingine mpya, sawa? Haya, tembea tena. Mimi sitaki unishike, maana kule nataka ukatembee mwenyewe. Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Nenda mara ya pili, mara ya mwisho, nenda mara ya mwisho. Alafu utasimama hapo, nenda mara ya mwisho. Kila unachokisikia, kila ukikanyaga kinakuachia hapo. Jamani, mnayeishi naye kule alikuwa anatembea hivi peke yake? Alikuwa anatembea hivi peke yake?
Haleluya! Leo utatoka kule nje unatembea, waambie mlisema mmeniweza, kumbe mmewezekana wenyewe. Pigia Yesu makofi mengi na vigelegele. Bwana asifiwe. Kila uchawi uliomtesa, uchawi wowote wa walioshiriki kuutuma, unauamuru ukawanyanyase na wao kwa kiwango kile kile walichokipima. Sisi tunashindilia kwenye kikombe zaidi ya kile, kwa jina la Yesu. Joto la kutoka jingi ni muujiza pia. Bwana asifiwe. Mwili unapoumbwa tena upya, kuna namna huwaga unapata mabadiliko ndani. Haleluya. Kuna wakati ukiwa unaumwa malaria, ukinywa dawa, ukiona joto jingi linakutoka, kuna dalili za uponyaji zinakuja. Bwana asifiwe sana. Watu wawili wametokwa joto sana wakati wanahudumiwa na huyu mama. Kwa hiyo ni muujiza kwa Bwana. Mungu akutunze na akulinde kwa jina la Yesu. Mshushe hapo.